Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Ali Mohamed Shein ameendelea na kampeni zake ambapo akiwa katika jimbo la Mpendae mkoani Mjini Magharibi ameahidi kuboresha mradi wa usafi wa mazingira katika miji ya Unguja na Chake Chake, mradi wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 45. Akizungumza katika mkutano wa kampeni katika viwanja vya Binti Amrani, Dr. Shein amesema mradi huo utasaidia miji hiyo ambayo ipo ufukweni mwa bahari ya Hindi kukabiliana na uharibifu wa mazingira. Grayson Kakuru na taarifa kamili kutoka Zanzibar.
Heka heka za kampeni kuelekea uchaguzi mkuu hapa visiwani Zanzibar zinazidi kupamba moto, huku siku nazo zikizidi kuyoyoma, ambapo mgombea urais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ali Mohamed Shein anatumia jukwaa katika mkutano wa kampeni katika jimbo la Mpendae, na siku hii anazungumzia juu ya kuendeleza mradi wa kuboresha mazingira katika miji mbalimbali ikiwemo Unguja na Chake Chake visiwani humo.
Ujenzi wa msingi mkubwa wa kuyatoa maji ya mvua, na mradi msingi huu unaanza palipo maskani ya Makala pale Magomeni, unapita hapa Mpendae, Wima, unamwaga maji yake moja kwa moja kuelekea Kilimani kwenda Pwani. Ni msingi mkubwa sana ambao utatuhifadhi wakati wa mvua za masika, na nilisema siku ile tutaweza kulihami eneo hili la bwawa la hapa ili lisilete mafuriko wakati wa masika.
Na anaomba wananchi kumchagua ili kufanikisha azma hiyo.
Hao wengine msiwachague, maana hawana sifa, wala kazi yenyewe hawaijui, wala kazi yenyewe hawaiwezi, hata ukiwa kazi ya kubabaisha. Chagueni Chama cha Mapinduzi. Mimi kama nilivyokuahidi mara ya mwisho na ahidi leo, nitakutumikieni kwa nguvu zangu zote ili mradi mji wetu uwe safi.
Nao baadhi ya makada wa CCM hapa Zanzibar wakawa nyuma yake.
Tutakapokupeni kura zetu mweze mkafanye kazi hiyo ya kujenga nchi kuwasaidia viongozi. Msende kule tena mkaona tumefika. Tuwe kitu kimoja, tuwe ua moja linanukia lote wazi la Zanzibar.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Zanzibar.